Hisia za mapenzi zanitesa, kwenda kuvunalo. Yani wazi najuta kupenda, umekwenda mbali, umekwenda mbali nami, umejitenga mbali, umejitenga mbali nami, umekwenda mbali, umekwenda mbali nami, umejitenga mbali, umejitenga mbali nami.
Naomba nimuulize mshtakiwa maswali mawili. Kwanza, mshtakiwa, unatambua kudanganya mahakama ni kosa la jinai?
Natambua hilo ndio.
Na hata kama ungekuwa na unafuu wote ule wa kesi yako, lakini tukibaini unaidanganya mahakama, uko tayari mahakama iweze kukuadhibu kwa kosa hilo?
Ndiyo, niko tayari.
Wakili.
Nashukuru ndugu mtukufu jaji. Ndugu wakili mwenzangu, nafikiri kamuuliza maswali mazuri, lakini swala la hukumu na jinsi ya ndugu yetu Pasco, hilo ni juu ya mahakama yako tukufu. Kwa hiyo ndugu, naomba tuiachie mahakama iweze kutenda haki yake juu ya hili.
Mshtakiwa, una nyongeza la kuambia mahakama?
Ndiyo mheshimiwa, naiongeza. Mheshimiwa, shahidi aliyekuja mbele yako ambaye amejitambulisha kama alikuwa ni mke wangu, lakini pia kama shahidi amesema kwamba ameielezea mbele ya mahakama yako tukufu kwamba niliua mtoto na nilienda kumzika, na sehemu niliyomzika yeye anaifahamu. Mheshimiwa Jaji, ningeomba kama shahidi ana uhakika aipeleke mahakama yako tukufu eneo ambalo anasema kwamba mimi nilizika huyo mtoto ili kwa ushahidi zaidi.
Mshtakiwa, mahakama hii inakubaliana na ombi lako, hivyo mahakama hii itahamia eneo la tukio ambapo inadaiwa mwili wa marehemu mtoto wa Rebeka Hamisi ulizikwa ili uweze kufukuliwa na uweze kukaguliwa. Hivyo na iamuru polisi, daktari waende eneo la tukio wakafukue ule mwili ambao unaonekana umezikwa na mabaki ya marehemu mtoto wa Rebeka Hamisi yalipokuwepo, kupelekwa kwa mkemia mkuu wa serikali kwa ajili ya kwenda kufanyiwa uchunguzi na baadaye ili mahakama iweze kutoa uamuzi wa haki. Ili siku zote haki iweze kutekelezwa, basi ni wajibu wa mahakama pasipo na shaka yoyote ijiridhishe kwamba ushahidi uliotolewa mahakamani ni sahihi na ni wa kweli bila kuacha shaka yoyote. Hivyo viungo vile vya mabaki ya mwili ambayo inaonekana ni wa mtoto wa Rebeka yakafukuliwe, yapelekwe kwa mkemia mkuu wa serikali, na inaiahirisha mahakama mpaka hapo tutakapokuwa tumepata majibu ya kutoka kwa mkemia mkuu wa serikali.
Halikuwa kosa langu mpenzi wangu, linatoka chozi langu mume wangu, naumia moyo, hisia za mapenzi zanitesa, kwenda kuvuna yani wazi najuta kupenda, umekwenda mbali, umekwenda mbali nami, umejitenga mbali, umejitenga mbali nami, umekwenda mbali.
Mtukufu Jaji, shauri namba 16 mwaka 2019 nalo limekuja kwa ajili ya hukumu au mshtakiwa yuko mbele yako.
Mawakili mnaweza kukaa. Baada ya uchunguzi kukamilika na mabaki ya viungo kupelekwa kwa mkemia mkuu wa serikali na kutokana na majibu ya vipimo kutoka kwa mkemia mkuu wa serikali, mahakama hii pasi na kuacha shaka yoyote inamuona mshtakiwa Pasco hana hatia yoyote na kumwachia chini ya kifungu 196 mshtakiwa uko huru. Na kwa kulinda nidhamu na sheria za nchi, mahakama inamtia hatiani Bi Tunu Isaac kwenda jela miaka 3 kwa kuidanganya jamii na mahakama kuwa kulitokea mauaji ya binadamu na kumbe si kweli, na viungo vilivyokutwa eneo la tukio vilikuwa ni vya mbuzi na sio binadamu. Na hii iwe ni fundisho kwake na kwa wengine wenye tabia kama yake.
Hapa fresh.
Mwanangu, nakwambia hapa ndo tumemaliza kila kitu hapa. Sawa?
Ndio.
Na msingi tena tukamalizana na ule mzigo pale.
Kule.
Tena tumalizie kila kitu mwanangu.
Ah, sawa.
Haya.
Dada. Habari dada. Dada, samahani. Mbona vitu vyangu viko nje?
Ametoa mwenyekiti kwa tukio ulifanya mtaani.
Lakini pamoja na hayo, hivi kweli vitu vyangu vitoke nje bila mimi kuhusishwa kweli dada?
Mimi ni mpangaji kama vile nitakusaidiaje? Kwa hiyo maelezo mengi, mfuate mwenyekiti.
Kweli sasa mimi nimetolewa vitu vyangu. Mimi naanzia wapi? Wamefunga, wamekuja kufunga. Sasa mimi naishia na
Mimi nimeshakwambia mfuate mwenyekiti. Hayo maelezo mengi mimi siyajui.
Umekwenda mbali nami, umejitenga mbali, umejitenga mbali nami, umekwenda mbali, umekwenda mbali nami, umejitenga mbali, umejitenga mbali nami.
mkaa bure si sawa na mtembea bure. Bure, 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 bure.
Halikuwa kosa langu mpenzi wangu, linatoka chozi langu mume wangu, naumia moyo, hisia za mapenzi zanitesa, kwenda kuvuna
Blaza, nisaidie kijana mwenzako ndio natafuta kazi.
Mimi hapa kazi sina, nitakupa kazi gani? Au umekuja kuiba, umekosa cha kuiba hapa?
Hapana blaza, mimi sio mwizi. Mimi blaza ungenigia tu kazi yoyote, mimi hata kumenya viazi.
Dogo sikia, ngoja nikwambie.
Kuosha vyombo naweza.
Sikiza nikwambie, wenzako unatoka watokako kule, moja kwa moja unafika hapa unakuja kuomba nini? Unakuja kuomba kazi kama ulivyokuja wewe. Hatima yako kuja unaniibia. Umenielewa? Kwa hiyo mimi hapa sina cha kukusaidia. Nishachoka kuibiwa.
Nisaidie tu kijana.
Hamna kama naomba uondoke. Hapa hamna kazi.
Saidia lakini basi.
Matembea dogo.
Haya, problem.
Kalunde. Watola mikupe yako wizembela kunyuma. Mbona leo umewahi sana? Mbona leo umewahi?
Si umemaliza mitihani bibi?
Nimemaliza mitihani.
Hey, sasa bibi kwenda uchambua matembele sasa hivi.
Sasa nifanyeje?
Tembele. Mimi nasikia njaa.
Kwa hiyo wewe ulishazoea tu vikute mezani tu vimeenea, unafika tu na chai ya kunywa.
Kwanza chai ipo.
Kwanza tuyache. Pasco umemuona?
Sasa amerudi vipi wakati yupo jela?
Yuko jela? Pasco yuko mitaani huko. Wamemuona watu.
Amekuja na mke wake.
Sielewi kama kaja na mke wake au vipi. Nasikia tu amekuja ila wamemfukuza hapa. Mimi sijamuona. Serikali hata hivi wanasema kwamba haili rushwa. Serikali inakula rushwa. Mtu kaua hamwezi mkamwachia.
Serikali sasa hivi haichukui rushwa. Sikuta hana hatia.
Una uhakika gani wewe kama hana hatia yule?
Serikali sasa hivi sinachunguza. Wanachunguza mtu ambaye hana hatia.
Yule mtoto alikufa nani? Kama hana hatia.
Dada, acha kumdanganya mjukuu.
Namdanganya ukweli.
Yani.
Sasa huyo mtu ameua, alafu kaachiwa kweli? Na wewe mjukuu wangu unazidi maunene.
Nakwambia.
Mmeshazoea kwenye makoche.
Au unajiachia tu dada. Nene dada unanitesa tena sio kidogo. Ehe, shoga. Nimewasikia hapo hela mjukuu wako kuhusu Pasco. Ni hivi shoga yangu, mimi mwenyewe nilistaajabu kama ulivyostaajabu wewe. Una haki dada umwambie mjukuu wako. Ila ni hivi dada.